Kidogo tu dakika moja kwamba leo tuko kwenye tukio kubwa la kuadhimisha siku ya kiongozi ambaye utendaji wake wa kazi ulitikisa dunia nzima. Kwa hiyo kwa sababu tuko pale kwa ajili ya hilo, kiongozi ambaye dunia nzima ilitikisika baada ya katika utendaji wake, na walivutiwa sana na utendaji wake dunia nzima. Kwa hiyo tunayo fahari kubwa sana wa Tanzania kutoa kijana mzalendo mwenye ubora kama Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na leo kwa majonzi makubwa na masikitiko makubwa tunasikitika sana kupoteza kiongozi huyo ambaye alitutoka. Kama mnavyojua, dunia nzima siku ile walifuatilia zaidi ya watu bilioni 4. Hakuna kiongozi yoyote katika dunia hii wa kisiasa ambaye aliweza kushuhudiwa na watu bilioni 4. Takriban asilimia 30 ya wanadamu wote dunia hii walishuhudia kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutazidi kumwenzi mema yake, na wito wangu mkubwa kwa serikali na watu wote, msiyaenzi matendo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maneno maneno tu. Yanatakiwa yaenziwe kwa vitendo. Yanatakiwa yaenziwe kwa vitendo. Na leo tuko hapa kuhakikisha kwamba siku hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inaenziwa kikamilifu. Lakini ninachotaka kusema tu, ipo siku moja Dr. John Pombe Joseph Magufuli ataenziwa kwa staili na kwa uwezo wake ambao ameitumikia Tanzania, ameitumikia Afrika, ameitumikia dunia. Asante sana.
Nakushukuru wewe Mpina, maana tulikumisi sana wewe. Hebu njoo bwana tusalimiane.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kadri tunavyoendelea na zoezi hili ndivyo ambavyo watu wanazidi kuguswa. Naomba uridhie tuwape nafasi wachangiaji wengine watatu waliojitokeza. Karibuni sana, naomba msogee hapa mbele. Naomba tusogee hapa mbele wale waliojiandaa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Kabla hujasema, nimefurahi sana kumuona Mpina. Na unajua mwendo wa CCM utaujua tu hata mtu akienda wapi. Umeona tembea yake ya kichama cha CCM hivi. Haya, endelea.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati tukiwa tunaendelea, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Sheikh Salum naye ameona achangie kiasi cha shilingi milioni 5.